Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Januari 22 mwakani. Unafanyika kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo hilo ndugu Hafidh Ali Tahir aliyefariki dunia hivi karibuni mjini Dodoma. Baadhi ya watu waliojitokeza kuchukua fomu hizo katika ofisi ya chama ya wilaya Dimani ni ndugu Abdallah Sheria Ame, ndugu Juma Ali Juma pamoja na Wahid Muhammad Sanya ambaye alidai anakusudia kuendeleza maendeleo ya Dimani kama inavyoainisha ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Moja kitu ambacho nilikuwa na dream nacho toka nilipokuwa fika umri wa miaka 8 kwamba ipo siku nitakuwa ni kiongozi katika nchi hii, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nilivutiwa sana na juhudi za mzee wangu Maalim Sanya ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Mkongwe kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo nilimuona jinsi gani anavyosaidia wananchi na harakati za siasa na mengine mengine. Kwa hiyo pia yeye ndo jambo kubwa lilivutia mpaka mimi leo nikaingia katika kinyang'anyiro hicho cha ubunge jimbo la Dimani.
Katibu msaidizi wa wilaya ya Dimani ndugu Yusuf Muhammad amesema kazi ya uchukuaji wa fomu itakamilika Jumamosi ijayo na baadaye kutafanyika uchambuzi wa majina yote ya wagombea ili kupatikana atakayewania nafasi hiyo.
Utaratibu wetu baada ya kumaliza uchukuaji wa fomu siku ya tarehe 11 tutakuwa na mkutano mkuu maalum wa jimbo ambao utapiga kura. Kwa hiyo mkutano mkuu maalum wa jimbo utapiga kura kutuchagulia. Pale tunapata kujua nani wa kwanza nani wa pili, ambao wenyewe watu wa jimbo kama walivyochagua.
Ripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.